KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Karibu KASACO Media. Vita vinazidi kuendelea kati ya Marekani na Iran, na Marekani imetoa masharti 15 kwa Iran ili kusitisha vita. Na moja kati ya masharti hayo ni kuvunja uwezo wa nyuklia. Yaani Iran inatakiwa kuvunja vifaa vyake vikuu vya nyuklia ikiwemo Natanz, Isfahan na Fordo. Pia Iran inatakiwa kusitisha urutubishaji wa uranium na vilevile kukabidhi nyenzo zilizorutubishwa. Yaani Iran inatakiwa itengewe kukabidhi akiba yake yote ya uranium iliyorutubishwa kwa kiwango cha juu kwa shirika la kimataifa la nishati ya atomiki kulingana na ratiba itakayokubaliwa. Vilevile Iran inatakiwa kukubali ukaguzi kamili, yaani Iran itengewe kuruhusu shirika la kimataifa la nishati ya atomiki kufikia kupata taarifa kamili ya nyuklia na kutoa ahadi ya kudumu ya kutotafuta silaha za nyuklia. Vilevile Iran inatakiwa kusitisha ushiriki wa kikanda, yaani Iran itengewe kujiondoa katika shughuli za kikanda za proxy na kusitisha kufadhili na kuwapa silaha makundi yanayoshirikiana nayo katika Mashariki ya Kati. Vilevile, moja katikati ya masharti hayo, Iran inatakiwa kufungia mpango wa makombora na kufungua mlango bahari wa Hormuz haraka iwezekanavyo na kusitisha vita. Kwa upande wa Marekani, imetoa ahadi kuwa endapo masharti haya yatazingatiwa, atafanya vitu mbalimbali kama vile kuondoa kabisa vikwazo vyote vilivyowekwa dhidi ya Iran, hasa yale yanayohusiana na mpango wa nyuklia. Pia itasaidia Iran kuendeleza mpango wake wa nishati ya nyuklia kwa matumizi ya kiraia, hasa katika kiwanda cha Bushehr. Na Marekani itaondoa hao kuhakikisha utaratibu wa snapback, yaani kurudisha vikwazo vya Umoja wa Mataifa hautumiki tena dhidi ya Iran. Ili kupata mengi zaidi, basi usisahau kujiunga na chaneli yetu ya KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.